Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Leo hii nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na msanii ambaye anafanya vizuri katika nchi ya Tanzania. Hapa ninamzungumzia Konde Boy au Harmonize. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Harmonize baada tu ya kujitoa katika lebo ya WCB, watu wengi sana walikuwa wakimshutumu, wakimpa maneno ya kashfa kwamba sasa hivi atapotea na namna gani vipi, lakini kitu kizuri ni kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameshaanza kupata tena, ameanza kupata madeal tofauti tofauti, ameanza kupata zile brand deals, ameanza kupata show na vitu vingine kama hivyo, na collab zinaendelea kama kawaida. Ni kwamba kilichotokea hivi karibuni ni kwamba Harmonize amepata shavu, ni kwamba sasa hivi anatumika katika shughuli za kiserikali kwa ajili ya kuhamasisha watu, kama vile juzi ni kwamba alikuwepo katika moja kati ya uzinduzi wa kampuni kubwa ambazo zinasimamiwa na serikali ya Tanzania. Harmonize amepata nafasi ya kuperform mbele ya Rais John Pombe Magufuli, na pia vile vile amepata shavu. Inaonekana kabisa hata kwenye kampeni moja kwa moja Harmonize atatumika na serikali au atatumika na chama cha CCM kwa ujumla kwa ajili ya kuhamasisha wananchi zaidi katika swala zima la kisiasa na vitu vingine kama hivyo. Hiyo yote inatokana na ile moja kati ya nyimbo ambazo amezitengeneza ambazo zinamsifia utendaji mzuri wa kazi wa rais wa Tanzania wa sasa hivi, ambapo ile ndo nadhani itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa imefungua milango kwa Harmonize kupata dili hizo na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiachana na hilo, pia vile vile hivi karibuni tu Harmonize anatakiwa kwenda Dubai, amepata show, anakwenda Dubai, atafanya bonge moja la show pande zile. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kutoka kwa Harmonize katika lebo ya Wasafi sio kwamba ndo mwisho wake au atakuwa anaanza kulegalega au vipi, lakini hapana, mambo yanazidi kumnyokea kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa kitu ambacho watu wanakizungumzia zaidi sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kwamba kuhusiana na kipato ambacho atakuwa anakipata sasa hivi Harmonize, kwa vile hayuko chini ya lebo yoyote ile, yupo kama solo artist, labda yeye na timu yake. Kwa hiyo ule mpunga ambao anakuwa na ureceive kutokana na hizo deal tofauti tofauti kama hizo na show na vitu vingine kama hivyo, wote ile pesa yote inakuwa inaingia mfukoni kwake yeye Konde Boy. Hakuna kuweka, hakuna asilimia yoyote ambayo inakwenda kwenye lebo au namna gani vipi. Kwa hiyo ni mwendo tu wa kukamata mpunga, kuweka mfukoni, kupiga kazi, anaweka hela yote anaikamata yeye mwenyewe kwa sasa hivi. Hiyo ndo moja kati ya advantage ambazo Harmonize kwa sasa hivi atakuwa anazipata. Na pia vile vile kuhusiana na swala la channel ndo kama hivyo anazipata, bado anapiga deals kama hivyo. Kwa hiyo huo ni mwanzo mzuri sana kwa kujitegemea katika hiyo safari ya Harmonize kujitegemea akiwa kama solo artist bila kuwa chini ya lebo yoyote. So ukiwa kama shabiki na mdau, unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out.